Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mume wa Elizabeth Michael, Majizo. Watu bwana wameweza kuingiza katika mijadala ya hapa na pale baada ya Majizo bwana kuwa ameposti picha yake moja safi makini katika pose fulani hivi amazing na nini. Alafu bwana kwenye kidole chake pale kunaonekana na pete fulani hivi ambayo hii pete bwana imeleta gumzo na watu kuanza kudiscuss, je, kwamba hii ndo jamani pete ya ndoa ambayo alivaa wakati anafunga ndoa na Elizabeth Michael, kwa sababu ipo kwenye kidole cha ndoa kabisa na nini pale. Lakini ndo hivyo, huyu aliyekuja na kuleta huu mbea ameshambuliwa kwelikweli, kuonekana anafuatilia sana maisha ya watu, kwamba hata kama pete ya ndoa ameivua na nini, si hayamuhusu, si maisha yake jamani yale. Kila mmoja ashinde mechi zake. Huyu akaja akasema kwani hii ndo pete ya harusi jamani, au maana nashindwa kuelewa. Yakaja akasema haya mwandishi, wewe unataka kusemaje? Au ndo life imekushinda? Unahisi Majizo na mke wake kwamba unahisi Majizo na mke wake ndo utapata pesa ukianza kuandika. Wewe sio wa kwanza, Mange Kimambi kashindwa ije kuwa wewe. Anasema kwamba anayekodi bodaboda analala kwamba anayekodi bodaboda unalala Vingunguti. Okay. So hapa anasema kwamba Mange Kimambi kashindwa kuwachafua ili mradi sembuse aje huyu kuwa huyu. Yakaja akasema ndoa sio pete, ndoa iko ndani ya moyo wako. Unaweza kuvaa pete alafu umpende mkeo na ukaacha kuvaa bado, lakini ukawa unampenda. Kwamba ukaacha kuvaa bado bado ukawa unampenda tena sana tu. So hapa anaamini kwamba ndoa sio pete. Ndoa iko ndani ya moyo wa mtu. Unaweza ukawa na pete lakini ukawa una cheat. Unaweza ukawa na pete unasaliti. Unaweza ukawa na pete muongo, huna mapenzi ya dhati. Pete unayo lakini kila siku ni vipigo ndani. Kwa hiyo ile pete inakuwa haina maana. Kwa hiyo maana yake cha msingi upendo huanzia kwanza moyoni. Japo pete pia ni ya muhimu kwa sababu ukivua ile maana yake unamaanisha kidogo, yaani unaashiria kitu kibaya kwa mwenzako, au sio? Ukivua pete ya ndoa kidogo unaashiria kitu kibaya kwa mwenzako. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba waambie hao ndoa sio pete bwana. Kwa sababu kwamba wewe na kuhusu nini? Hata wakiamua kuvaa pete za majani ni wao tu. Anasema kwamba it's none of your business. Yeye akaja akasema kwamba yani simpendi mimi huyu. Sijui lina postigi nini. Yeye akaja akasema kwamba wewe kamilisha umbea. Unataka umbea alafu uweze kukamilisha. Anasema wewe kamilisha hapo watu tu enjoy. Wewe sema kama wameshaachana. Yeye akaja akasema yani wewe uaga una posti za Yakaja akasema pete za ndoa, ndoa kwani ni nini jamani? Kwa sababu kwamba kwani tatizo liko wapi? Hata avae waya au uzi ni ameamua mwenyewe. Anasema kwamba lakini tatu kwamba au tatu za vidole mrafi ndoa ipo. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba pete ni pambo tu. Ndoa ni uaminifu wa mtu uko moyoni mwake. Waliona madanga na pete mkononi za ndoa ndo kwamba ukiona madanga na pete mkononi za ndoa ndo hautoamini. So hii hapa anasema ndoa ni uaminifu bwana. Unaweza ukakuta danga huko ana pete ya ndoa mkononi, hapo ndipo unaweza ukachizi kwamba maana ndio umeolewa changu doa. Nimeolewa. Yakaja akasema kwamba uelewe ni uelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we ni mjinga nini? Huoni huo ni mkono wa kulia. Okay. Yakaja akasema atakushinda ndugu, kwa sababu kwamba wakielewa wenyewe inatosha. Wakielewa wenyewe inatosha. Wewe unataka uelewe kama nani, labda mengine akupite. Kwamba bwana Majizo akielewana na Elizabeth Michael inatosha, haina haja ya mtu mwingine kueleweshwa. Unaona bwana, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili tu.
Ndoa ni ya watu wawili tu. Elizabeth Michael anakuambia kwamba kipindi anaingia kwenye ndoa watu wengi waliweza kusema kwamba hawezi kutulia, hawezi kukaa na nini, unajua zile. Kipindi kwanza maneno alianza kipindi ana date na Majizo hata kabla hajaingia kwenye ndoa, kwa sababu amekaa takriban miaka miwili bila ndoa wala nini. Sijui miaka miwili sijui inazidi. Huyu akaja akasema kwamba muacheni kufuatilia maisha ya watu jamani, kaa jamani. Huyu akaja akasema kwamba nani alikudanganya pete inavaliwa mkono wa kulia? Pete inavaliwa mkono wa kushoto dada. Kwa sababu kwamba uone huo ni mkono wa kulia, pete inavaliwa mkono wa kushoto. Huyu akaja akasema fata yako shwai ni kazi kuchunguza maisha ya watu, wewe mbona unadanga tu. Huyu akaja akasema kwamba unashindwa kuelewa ndoa inakuhusu. Kwa hiyo hata kama kwamba kwa hiyo hata kama imembana unataka yakwambie wabongo bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema ni nzuri lakini kwa sababu kwamba uelewa kwamba uelewe wewe kama nani katika familia yao. Yaani kama kuna watu wanapenda kujipa stress zisizowahusu basi ni wewe. Kwa sababu kwamba kama ya mke wake kwamba uchunguzi auone Lulu pia kavaa hiyo hiyo, okay. Kwa sababu kwamba mimi nahisi pete sio tija hapa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, huo mbona sio mkono wa pete ya ndoa. Kwa sababu kwamba kwani wenyewe wanasemaje? Maana hata mke anatumia pete ya namna hiyo pia. Mwingine pia akaja akasema uza na kununua vitu, okay. Kwa sababu kwamba wacha kulakalili maisha, pete inaweza ikawa yoyote ile. Kwa sababu kwamba acha ujinga mbwa wewe, inakuhusu nini? Kwa sababu kwamba unataka uelewe umeoa au muolewa wewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu wamemtolea povu kweli kweli huyu aliyekuja na hii mada.